Baadhi ya wajasiriamali wanakumbana na changamoto kubwa ya kupata wateja wa biashara ya nguo. Bila ya kuwa na wateja wa kutosha kwenye biashara, basi ujue biashara yako haiwezi kuwa endelevu. Sasa basi, kitu gani inatakiwa kufanya ili ufanikiwe kupata wateja wengi? Njia moja ya kupata wateja wengi ni kutangaza biashara yako. Video hii nitaeleza mambo muhimu matatu ya kutafakari unapotangaza biashara ya nguo ili kuvutia wateja wengi. Sasa hebu tuangalie mambo matatu ya kuzingatia wakati unapotangaza biashara ya nguo. Iwapo unataka kutangaza biashara ya nguo, kuna mambo makuu matatu ambayo inabidi utafakari. Kwanza ni uchaguzi wa kundi la wateja unaotaka kuwatangazia. Pili ni kufahamu matakwa ya wateja ambao umewalenga kwa kuwatangazia. Na tatu ni biashara ya nguo, kutangaza yaani biashara ya nguo. Baada ya kufanya namba moja na namba mbili, kinachofuata sasa ni jinsi ya kutangaza hiyo biashara ya nguo. Namba moja ni uchaguzi wa kundi la wateja. Jambo la msingi kufahamu ni kuwa huwezi kupata mafanikio kwa kutengeneza matangazo kwa ajili ya kila mtu. Unapofanya uchaguzi wa wateja, ni muhimu uangalie mambo kama vile kipato, jinsia, sehemu wanayoishi na kadhalika. Ni muhimu ufanye uamuzi kama utahudumia wateja wa kipato cha chini, kipato cha kati, kipato cha juu au vipato mchanganyiko. Ni muhimu kuchagua kundi maalumu ambalo utalilenga kwa matangazo ya biashara yako ya nguo. Ukishachagua kundi la wateja, ni muhimu kufahamu mahali walipo hao wateja na jinsi utakavyowasiliana nao. Mbili, kufahamu matakwa ya wateja. Baada ya kuchagua kundi la wateja, kinachofuata ni kufahamu matakwa ya kundi la wateja uliochagua. Utafahamu matakwa ya wateja kwa kufuata tafiti au survey za wateja. Utafiti unafanyika katika hatua zifuatazo. Kwanza ni kufanya mahojiano na wadau kuhusu matakwa ya mteja, na pili, kutafuta habari za mteja kwenye ripoti za utafiti au kuangalia mijadala ya mitandao ya jamii kuhusu matakwa ya kundi la wateja. Tatu ni kutengeneza matangazo. Utengenezaji wa matangazo umegawanyika katika hatua tano muhimu kama zifuatazo. Moja ni kupanga malengo ya utangazaji. Malengo ya utangazaji yamegawanyika katika madhumuni matatu. Kwanza ni kuwajulisha walengwa bidhaa au huduma. Pili, kuwashawishi walengwa wanunue bidhaa au huduma. Na tatu, kuwakumbusha walengwa kuhusu bidhaa au huduma. Mbili ni kupanga bajeti ya matangazo. Baada ya kuchagua malengo, kinachofuata ni kupanga bajeti ya matangazo. Ni muhimu kupanga bajeti itakayosaidia kuwa na matangazo yatakayofanikisha kufikia malengo yaliyowekwa. Bajeti ikiwa ndogo inaweza kusababisha malengo yaliyowekwa yasifikiwe. Upande mwingine, bajeti ikiwa kubwa ni matumizi mabaya ya fedha, ambapo hiyo fedha ya ziada ingeweza kutumika kwa mambo mengine. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara.
Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Tatu ni kuchagua ujumbe wa tangazo. Ni muhimu tangazo liwe na ujumbe ambao utavutia walengwa kufahamu uwepo wa bidhaa au huduma. Katika kutengeneza ujumbe kuna hatua tatu za kutekeleza. Kwanza, utengenezaji wa ujumbe mbalimbali au jumbe mbalimbali za tangazo. Pili, uchambuzi wa hizo jumbe na uchaguzi wa ujumbe ambao utakaotumika kwenye tangazo. Na tatu, jinsi ya kutangaza ujumbe ambao utakuwa na mvuto kwa walengwa. Nne, uchaguzi wa vyombo vya habari vya kutangaza. Kinachofuata ni uchaguzi wa vyombo vya habari vitakavyotumika kutoa tangazo. Vyombo vya habari ni pamoja na redio, televisheni, magazeti na mitandao ya jamii. Hapa sasa kuna hatua nne za kutekeleza ili kupata chombo sahihi cha kutoa tangazo. Kwanza ni uamuzi kuhusu idadi ya walengwa, mzunguko wa tangazo na mwitikio wa walengwa. Pili ni uchambuzi wa vyombo mbalimbali vya habari. Na tatu ni uchaguzi wa vyombo sahihi kwa kutoa tangazo. Nne ni jinsi utakavyopima mafanikio ya matangazo. Tano ni tathmini ya mafanikio ya tangazo. Baada ya tangazo kutoka, kuna umuhimu wa kufanya tathmini kama hilo tangazo lilifikia malengo yaliyowekwa. Mafanikio ya tangazo yanapimwa kwa kuangalia vigezo vifuatavyo. Kwanza ni kuangalia kama tangazo limefikisha ujumbe uliotarajiwa kwa walengwa, na pili ni mwitikio wa walengwa kununua bidhaa au huduma ambazo zimetangazwa. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo muhimu matatu unapotangaza ili kuvutia wateja. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.